Bila shaka msikilizaji, bila shaka pale ndo hivyo kibao kile kinajulikana kama Napanda Nasogea, ambacho basi kinatupeleka hadi dakika 32. Mpango ni wa msepetuko wa jioni hapa ukiwa na mimi Jackson, na hivyo vitu vizuri tu kabisa pale. Tunajua kabisa unapopanda mlima wa Bwana, of course lazima utapata kitu. Huwezi ukapanda kwa Mungu, huwezi ukamwendea Mungu basi ukabaki vile, hapana. Lazima kuna kitu kinafanyika kizuri tu sana. Unaona eh? Tunazungumzia kuhusu baraka za Mungu ambazo nakwambia hazifichiki. Kwa yote anayezitaka basi anazipata. Unaona eh? Baraka za Mungu ziko wazi kwa kila mtu na ziko ready kwa kila mtu. Unaona? Ni wewe mwenyewe kuamua kwamba usema kwamba mimi nataka hiki. This is what I want and God is there, is ready for you, is ready to give you what you pray or what you want. Kwa sababu gani nasema hivyo? Anasema katika maandiko matakatifu kwamba tafuta utapata, ya bisha utafunguliwa. Unaona eh? Omba chochote kile unachokitaka basi utaweza kupata. Unaona? Kwa hivyo mambo ya Mungu yako wazi kabisa. Ukiona mtu anang'ang'ana ama unang'ang'ana na maisha, jua kabisa labda pengine unang'ang'ana kimakosa, kwa sababu Mungu mwenyewe aliweka mipangilio yake kwamba utafute upate. Unaona eh? Na kama unaona kwamba unatafuta kwamba upati, just try, jaribu tu kwa njia yote, hata kama ni kweli kumrudia, umuulize vipi, mbona kunaendaje Mungu, mbona hapa naomba na mbona sipati? Of course Mungu atakujibu, atakujibu tu kwa njia yake. Unaona eh? Sawa sawa kabisa pale. Naona dakika pale 33 saa 2 majira na Afrika Mashariki, ikiwa katika mpango mzima wa msepetuko wa jioni. Katika ujumbe mfupi naangalia SMS 2 3, anasema kwamba Jackson ameshinda vipi? Nimeshinda poa tu sana hapa. Anasema kwamba zangu zikwende wewe na wasikilizaji wote wa Mwanedu FM. Alafu ukipata muda naomba nipe ngoma Harmonize mtaje. Sawa sawa kabisa. Hujasema nani katika ujumbe, lakini asante. Bwana anasemaje katika ujumbe mfupi? Anasema kwamba halo Mwanedu FM, naomba mpende adui ya, of course hii ni ya nanio Faustin Munishi asema kwamba alafu iende wewe Hassan Kadolo Mishinari, Lilio Sagasa pamoja na John Magengo Sagasa. Asante sana pale. Eunice kutoka sehemu za Landi vile vile nakuona katika ujumbe mfupi asema kwamba tuko pamoja hadi tamati, of course. Mwingine anajiita Benson bila shaka kwa sehemu zile za Rukanga asema kwamba hapa tuko sawa kabisa, tuko locked kama kawaida. Asema kwamba ukiniangusha moja pale ya Mac Voice anifaa tu zaidi. Sasa wewe tulia papo hapa, manake hapa mimi niko kwa ajili ya kwako, unaona eh? Sasa ni wakati wa jioni ambapo wengi sasa ndo washafika nyumbani, wengine sasa ndo wanajitayarisha tayarisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna liwa nini jioni, mambo kama yani masuala ya mankuli na kutafakari tafakari kwa ajili ya mambo ya kesho. Unajua tena maisha ya siku hizi bwana ni kujipanga. Usipojipanga of course basi maisha yatakupanga, nakwambia. Unajipanga kivipi? Unajipanga kwa ajili ya mambo yako ya kesho ukimweka Mungu mbele. Maanake akili yetu sisi wenyewe ya ustaarabu wetu ni bure pasipo Mungu. That's why nakwambia kwamba wakati unapopanga mambo yako, make sure kwamba umweke Mungu kando. The moment unapomweka Mungu kando, anakusema labda pengine Mungu anamuona pengine yani hapa hahusiki sana ama hana muhimu sana. Hilo jambo nakwambia liko katika hatari. Na huwa anasema kwamba kitu kimoja msikilizaji, kwamba hatua 1000 ambazo umezipiga na Mungu ama hatua 1000 ambazo hujazipiga na Mungu ni hatari sana. Anguko lake huwa ni baya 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 sana. Heri hatua ile ambayo umepiga hata kama ni moja, lakini hiyo hatua basi wewe umeipiga na Mungu. Yaani kwa ufupi, wewe umepiga hatua hata kama ni kidogo vipi, lakini umepiga vizuri tena na Mungu. Unaona? That's what I'm saying, msikilizaji. Yes, kwa hivyo ndio hivyo tunavyozidi kuendelea mbele. Kumbuka basi unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu. Kumbuka fan page yetu pale ni kituo cha Mwanedu ama unaona eh? Mwanedu FM 96.1 bila shaka. Alafu pia upande wangu hapa Jackson Kilonzo katika kurasa wangu wa Facebook pale unanipata vizuri tu live. Asante sana. Ya nambari zangu za ujumbe fupi 0110445165. Unasema na mimi, je, uko pande gani? Umeshindaje? Alino gani jamani? Hello msepetuko jioni. Halo.
Msepetuko wa jioni, mambo vipi Jackson Kilonzo?
Mambo fiti, mambo poa kabisa. Inakuwaje ndugu yangu?
Poa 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 sana. Voi kwema?
Voi kumeshinda vizuri, jua tu kiangazi bin bel. Ai, nakwambia acha tu.
Wacha tu hata hapa.
Hata kusemeki eh?
Jua kila mahali bro. Hata hapa kumeshinda na jua, lakini kidogo kwa maajabu tumeshinda tu kwa kivuli kivuli.
Oh, kumenyesha nyesha ama?
Hapana, hali ya mawingu mawingu tu na baridi.
Oh, mawingu hakukunyesha.
Hapa nani hapa.
Okay.
Kwa hivyo tusikate tamaa, labda tunaweza tukapata mvua wakati wowote.
Mvua itanyesha kwa neema za Mungu.
Asante. Wacha nichepetuke na wewe kwanza hapo, alafu niende kwa Mr.
Yes, yes.
Chila Hassan Kadolo, Mama Abigail, Mama Ann, kuna mshairi wa Alafu kuna Mheshimiwa John Maranga, mwana Mama Afya na mgeni wake, alafu
Aha.
kuna Mkuyu wa Marileni na Jengana, Bernard wa Marigongoni, Paulo wa Mtazala, Karisha, mama huyu anaitwa Elizabeth wa Kilala, alafu mwana Arsenali, mwana Manchester, Afya Rasoi, alafu PM mwana wa Lea, Gavana Babalao Julius Omarigal, kazini yangu Yellowman Wasu wa Sulubu, mama Christine wa Kishamba, Mwang'ombe wa TVT na mama Siti wa Sagala.
Mm. Mhm.
Jamani, na wote nawatakia tu msepetuko wenye kueleweka, maanake tumeambiwa vile umetangulia kusema, Mungu amekuambia tafuta utapata, ukikosa rudi kwake, muulize kwa nini sipati, atakupa jibu tu.
Wote eh? Eh. Mhm. Eh, tafuta utapata. Yes. Kwa nini mbona sipati? Kabisa.
Sawa sawa, basi pamoja eh?
Tuko pamoja sana missionary.
Missionari haya pamoja, baadaye baadaye.
Asante sana Bishara, tuko pamoja kabisa. Principle ya Mungu, Mungu mwenyewe akaiweka vizuri tu sana, akasema kwamba mwanadamu ni atafute ndio apate. Usipotafuta wafikiri utapata wewe? Usipong'ang'ana wafikiri utapata? Maisha sasa maana ni kung'ang'ana. Hata mambo ya Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe anasema kwamba ya ufalme wa Mungu utekwa na wenye nguvu, sio wale ambao ni wavivu. Ama vipi? Halo Msepetuko, halo, vipi?
Halo Jackson. Oh, umeshinda salama.
Niko salama kabisa, na wewe umeshindaje?
Nashukuru Mungu.
Kwema kabisa eh?
Eh, jua tu.
Jua kali kila mahali, nakwambia kila mtu analia jua sasa. Eh, karibu sana.
Eh, nimesikia missionary hapo amepita.
Ndio.
Natakia tu wana Mwanedu tu wote usiku mwema wenye mafanikio.
Mm.
Na tuendelee kuombeana.
Ndio.
Wimbo uniwekee ule unasema babangu anafanya njia.
Baba yangu anafanya njia, sio?
Eh, hiyo.
Ni sawa sawa, wacha tutaangalia maneno sasa hivi tu.
Asante.
Safi kabisa pale, asante sana. All the way to Kilifi County 00 what? 3. Hello Msepetuko.
Halo, Msepetuko Jackson Kilonzo,
Niambie ndugu yangu Waswa Sulubu, habari ya Chakama Kilifi County?
Chakama Kilifi County tumeshinda salama, ni jioni kali.
Kijua tu.
Naona hili jua ni kila mahali sasa limeanza kutanda.
Yeah, limeanza kurudi vile lilivyokuwa kitambo.
Vile tumekuwa kitambo, hususan tarehe 1 basi we
Ndio linakaa sijui kama limekaa mwaka mzima. Hai.
hata hivyo, lakini sasa yote tushukuru Mungu kwa ajili ya kushinda salama na uzima.
Yes, yes. Amina.
Basi msepetuko wa jioni kwanza kwako.
Aha.
Niende kwa huyu mishinari Kalisha, Laban Mshila, Laban Junior, niende kwa Nyenjegala kwa kule Mlango wa Kwale, alafu nifike kule Pamba Kakutoni kwa Robert Kitengo kwa mtoa Pamba, niingie kule Matolani kwa kina Zabuli Karama ambao wako chini ya maji, alafu niingie pale kwa kina Kiruka Junior, alafu niende Kilifi kwa Peter Karani Kilifi, niingie kule kwa Mama Abdai na wote mashabiki kwa mpigo.
Yes, yes. Mm. Naam. Naam. Ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Wacha nimalizie na familia yako hapa, nimekusikiza vizuri Jackson Kilonzo, mke wangu Zawadi Galgala, watoto wangu Ruth na Rafina, Elvis, Ana Priscilla, Edison, Wilson, kwa ujumbe nawatakia jioni njema nyote na kazi nzuri Jackson Kilonzo.
Ndio. Yes, yes. Ndio. Yes. Asante sana, salimia wote huko.
Alafu kale kanyimbo nakukapenda zaidi ambapo mimi huwa ni kila nikipiga simu usikose kuomba ile ya mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako, kwa sababu madhuluma naona yameanza kwa mengi.
Ndio. Kipi hicho? Ipi hiyo? Oh, mtoto wa mwenzio. Mengi sana nakwambia, hata usiseme. Wewe kwanza saa hii ni kubaya.
Cheza tu, sitaki kwa sana, cheza tu, baadaye unapata nafasi ya nyimbo, basi nishushie, nitaona furaha zaidi.
Ndio, ndio. Ni sawa sawa ndugu yangu.
Haya.
Karibu sana, asante sana pale kutoka Kilifi kule. Anasema kwamba ngoma mtoto wa mwenzio muone kama wa kwako. Unaona eh? Ya, mtoto wa mwenzio muone kama wa kwako, yani usijione kwamba wewe ndio wewe kila kitu, unaona eh? Hata yule mbona unamuona pale nyumbani ni mtoto wa mtu. Yule mzee unamuona basi of course pia yeye ni mtoto wa mtu. Kwa hivyo basi usianze kubagua, unaona eh? Swala la kubagua baguana sio zuri sana vile. Alo Msepetuko.
Yeah, Jackson.
Vipi?
Hapo bana.
Niko poa kabisa, naongea na nani?
Naongea na Paulo Mwambala kidogo kanangu.
Kwema kabisa huko eh?
Hapa ni kwema kabisa bwana.
Karibu sana, karibu sana.
Nitakaribia baba.
Aha.
Sasa nasepetuka na warukanangu na Wangereji wale wananijua pia na wote wanaojua Wataita.
Ndio. Ndio. Okay.
Alafu wimbo tuwekee ile ile Nikonaje Zilizobaki.
Naam, naam. Neko na Yesu nesovaki yake Shalobi, sio?
Eh bwana, hiyo nyimbo ile inanifurahisha sana, maana mimi niko na elfu kwa wakati zote.
Ni sawa sawa ndugu yangu, hiyo utapata.
Eh bwana,
Weka stress kando ndugu yangu.
sawa bwana, barikiwa na wewe.
Amina, amina, nao pia ubarikiwe zaidi.
Sawa sawa.
Tuko pamoja sana, asante sana pale. Hello. Aya, simu inakatika pale, pole sana. Inabidi kwamba tupate kawimbo kamoja. Hello. Hello. Yes, kidogo nikate, nilikuwa nadhani umekatika. Ah, jamani, jamani kwaje? Wacha nitaangalia upande huu wangu. Nafikiri upande wangu ndio kuna shida, lakini ya just wacha tupate kawimbo hapa kamoja yake Prince San, kibao kinajulikana kama Subira. Nikirudi basi nitakuja ku finalize. Wewe ambao umetuma ujumbe, wewe ambao umepiga, bila shaka unaweza kuongea vizuri. Wacha tupumzike kidogo nawe.